Jambo la kwanza kwa kweli ni pongezi. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, utakumbuka mikopo hii ilikuwa ikitolewa na halmashauri kwa utaratibu ule wa kawaida, lakini Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa jicho lake angavu kabisa alibaini ya kwamba kwa sehemu fulani mikopo hii haijaleta tija ile iliyokusudiwa. Kwa sehemu fulani imenufaisha kinachoitwa kikundi, lakini actually ni mtu mmoja, lakini anasindikizwa na wenzake. Na hapa nimemsikia meneja wa CRDB akiisema hiyo kama changamoto. Ni changamoto tangia mwanzo ilikuwepo na ilipelekea Mheshimiwa Rais akachukua hatua. Lakini kulikuwa na changamoto ya ufuatiliaji. Mikopo inatolewa mingi, lakini kiwango cha urejeshaji hakiendani na kiwango ambacho tumekitoa. Kwa mfano jiji la Dodoma tulikuwa tumetoa karibu bilioni 9 mpaka mwaka 2023 wakati mikopo hii inasitishwa ili tathmini na maelekezo ya serikali yaweze kutoka kama alivyopenda mwenyewe Mheshimiwa Rais. Lakini mikopo hii ni revolving, yani unapewa mkopo pasina riba na wewe urejeshe waweze kukopesha watu wengine. Kwa hiyo dhamira njema ya Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan ilikuwa ni kwamba tupitie kwenye mabenki ambao wana uzoefu wa kukopesha, wana maafisa mikopo, wana mifumo ya kielektroniki mizuri zaidi ya kufanya hizi kazi, wana mfumo rafiki wa kuwafikia waliokopeshwa na kuwasaidia kwenye elimu, ujasiriamali na kadhalika, ili kusudi tija iweze kuonekana. Kwa hivyo mimi nimpongeze sana Mheshimiwa Rais na tumpigie makofi mengi kwa ajili ya jambo hili. Lakini nitoe rai kabisa hapa mwanzo, pamoja na kumpongeza Mheshimiwa Rais, tuwaombe zote mabenki wakumbuke, watambue ile dhamira njema ya rais wetu ya kutaka mikopo iwe na tija na sekta binafsi itoe mchango katika kusimamia fedha hizi. Kwa hiyo niwapongeze watu wa NMB kama salamu zangu za pili, pamoja na CRDB kwa kupewa dhamana ya kusimamia mikopo hii, lakini ni rai yangu ya kwamba wajitahidi sana kasi ya utoaji wa mikopo iongezeke.